Sasa leo Amri Jeshi amekuwa anasema ati vile watoto wetu tunafaa kuwachunga against pedophiles, drug peddlers na pia wale wenye wanataka kucorrupt watoto, kuchukia wazazi, kuchukia nchi yao na pia kuchukia zile vitu zenye wako nazo kwa hii nchi. Lakini kabla tufike hapo, leo president alikuanga na huko hivyo pande za Elgeyo Marakwet na alikuwa anasema ati vile serikali yake saa hizi economy iko poa saa hizi. As a result sasa stima itaanza kukuwa distributed kwa mamtaa mingi, ndio ajira ya watoto wenye sasa alikuwa anaongelelea tuwachunge ipatikane. Alikuwa anasema vile atajenga ICT hubs, kwa hizi ICT hubs kutakuwa na mneti. We watu wa Kilimani, internet. Sasa hiyo internet itawekwa kwa kila ward, unanipata? Ndio watoto 200 tu watoto 300 wakuanga wanapata chance ya kufanya kazi kwa digital jobs. Juu alikuwa anasema that kila MP saizi vile tunabonga ashapatiwa maganji zake za kutengeneza ICT hub. Alikuwa anasema that mayouth wanafaa kutumia mneti internet kukuanga wana advance vitu mzuri mzuri kama kufanya kazi, hiyo kupata ma employments, lakini mneti sio mahali kwa matusi na pia sio mahali kwa kuongea mbaya, unanipata? Alikuwa anasema that bado vile yeye na serikali yake wata make sure that wana take care of human resource because hiyo ndio Kenya's biggest capital enye iko, so lazima watake advantage ya vile wataikuza. Bado alikuwa anasema that watoto wetu wenye tuko na wao lazima kila mtu apate chance ya kukua best at what anafanya, kama ni mtu wa sports, kama ni mtu wa masomo, kama ni mtu wa creative, kama ni mtu wa yani anyone apate chance ya kufanya ile kitu yenye anataka kufanya akiwa shule, akiwa na mahali popote. Na ndio sasa akakuja kusema vile hiyo story ya pedophiles, story ya drug peddlers na pia story ya wale wanataka kucorrupt watoi inafaa iishe, or rather inafaa tuwa protect. Na bado sasa kuna mahali amesema that ikikam ni mambo ya kuamini kama SHA inafanya kazi, yeye anaichukulia kama story ya binguni, like vile watu wataenda binguni. Anasema kuna watu wataokoka saa hizi, kama leo sasa vile alikuwa kwa church kwa Elgeyo Marakwet, kuna watu wataokoka next week, wengine next year but one, unapata? So alikuwa anasema ikikam kwa shughuli ya kuamini kama SHA inafanya kazi ni hiyo design, kuna mwenye ataamini siku ingine yenye itamfikia. Na bado alikuwa anasema ati vile ikikam kwa mambo ya coffee, unanipata, that hapo hivyo kitambo kidogo kilo moja ilikuwa inauzangwa 60, ingine chwani, unanipata, like 50 to 60, lakini sasa hizi under leadership yake kila kitu imeshakuwa best in the world. Sasa hizi inatoka between 110 inaenda hivyo mpaka 150. So akiongea mambo ya coffee alikuwa anapongeza hao watu wenye alikuwa anabongesha huko Elgeyo Marakwet, anawaambia vile ukulima ndio ile kitu yenye ni ngori na vile pia wanafaa kudouble up production yao kwa ukulima, sababu tunajuanga agriculture ndio backbone yetu, ndio sasa ikwange inatuokolea sisi ikikam kwa mambo za chakula. Mpaka alikuwa anasema ati kuna vile itafika mahali tuanze kukua a sugar exporting country. Uwanga mbaya hapo hivyo kwa kutransport sukari, noma sana.